Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ABDALLAH MATINIKA ameitaka TANROAD wilayani hapo kufungua kwa dharura barabara ya Kilwa kwa wakati huu wa mvua ili kupunguza kero ya usafiri. Matinika ametoa wito huo wakati akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam kwenye Baraza la kawaida la robo ya kwanza ya mwaka mpya wa fedha 2023/2024, ambapo amesema Halmashauri ya Manispaa ya Temeke imetenga fedha zaidi ya shilingi Billioni 1 kwa ajili ya ukarabati wa barabara na kuwataka Wakala wa Barabara Nchini TANROADS kufungua barabara ya Kilwa ili kuondoa shida ya usafiri hususan kwa wananchi wa Mbagala.
Wito wangu kwa TANROAD katika kipindi hiki cha dharura ya mvua ambapo tumekuwa tukishuhudia msongamano mkubwa sana wa magari hasa nyakati za jioni na nyakati ambazo mvua ikinyesha wananchi wamekuwa wakipata tabu. Nimetoa wito na ushauri kwa TANROAD ikiwezekana kwa kipindi hiki cha dharura ya mafuriko na mvua za El Nino, barabara ya Kilwa inayoanzia Rangi Tatu mpaka Kariakoo bado mabasi ya mwendokasi hayajaanza, lakini barabara inaweza kupitika kwa nia ya kuondoa msongamano katika maeneo ya Mbagala. Inaweza kuanza kutumika kwa magari ya kawaida kwa kipindi cha dharura ya muda mfupi, kwa sababu wote tunajua nchi yetu inapitia katika matazamio ya mvua nyingi na dharura. Na swala la barabara kweli, kutokana na kipindi hiki cha mvua miundombinu mingi sana imeharibika. Kwa sisi kama halmashauri kupitia mapato yetu ya ndani tulitenga fedha katika mwaka wa fedha uliopita kama bilioni 1 na milioni 800 ambazo tayari ziko katika kwa wakandarasi kwa ajili ya kutengeneza miundombinu hiyo, na wakandarasi karibu wanaingia site, na tulikuwa kipindi hiki tumeshawatangaza, lakini ilikuwa inaonekana mvua zimezidi wakawa wamepumzika, lakini nafikiri ndani ya wiki hii wanaingia site kwa ajili ya kutatua kero za barabara kwa kutumia mapato yetu ya ndani. Lakini kwa mwaka huu mpya wa fedha pia tumetenga bilioni 3 ambazo pia tutazipeleka TARURA kwa ajili ya kukarabati barabara mbalimbali ambazo zimeharibika. Lakini pia tunayo mipango mbalimbali ya barabara kupitia mradi wa DMDP Phase 2 ambao tunategemea utaanza hivi karibuni na utakwenda kuboresha pia barabara mbalimbali, mfano barabara ya Mchikichini kuelekea Tuangoma kule Rangi Tatu. Tukirekebisha barabara ile ambayo imepita katika mpango wa DMDP ya awamu ya pili, itapunguza foleni hata ya pale Mbagala Rangi Tatu kwa watu wanaoelekea Kongowe, watapata njia mbadala ya kupitia huku Kimbangulile, Kibonde Maji, kupitia Mzinga kwa Ndunguru kutokea Tuangoma.
Kwa upande wake MWADUNI AZAMI, Diwani wa Viti Maalum Halmashauri ya Manispaa ya Temeke, akaweka bayana kwa ufupi walioyajadili kwenye kikao, huku CHIKOLE ABDALLAH, Diwani wa Viti Maalum Temeke, akatoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari za mvua zinazoendelea kunyesha.
Baada ya baraza hii kuna mambo mazuri makubwa ambayo tumeyafikia, ambayo tumeadhimia kwenda kuyafanya kwa wananchi wetu, hususani kama kwenye swala zima la haraka zaidi kufuatana na swala zima la mafuriko kama mlivyoyaona maeneo mbalimbali. Kwa tumeazimia kama baraza tayari tunaenda kutengeneza ukarabati wa maeneo mengi ambayo yaliokuwa yameathirika, hususan kuna kata ambazo zimetajwa, kuna kata za Mbagala, maeneo ya Mbagala mengi yameathirika sana na maji. Lakini pia tumejipanga mikakati kwenda kuboresha kwenye shule. Tumeona kwa namna gani kuna shule ambazo kongwe ambazo sasa tunaenda kuzifanyia kazi kwenda kuziboresha. Kufuatana na hii hadha, tumekuja kuona kwamba kuna haja kabisa ya kuweka fungu na kutenga sasa kwa ajili ya uboreshaji huu.
Kubwa haswa ni ishu nzima ya kamati ya maafa, kwa sababu kutokana na kipindi tulichonacho cha mvua na tumeona maeneo mbalimbali mafuriko au mmomonyoko wa miundombinu, hii kutokana na mvua ambayo tayari wananchi walishapewa tahadhari, na mvua ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa nizidi tu kuwasisitiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari, kwa maana hatujui hizi mvua zitaendelea kunyesha kwa kiasi gani na zitaleta athari kwa kiasi gani. Kwa hiyo kikubwa ni wasisitize kuendelea kuchukua tahadhari, lakini pia nimpongeze mkurugenzi, management yote na mkuu wetu wa wilaya kwa kulifikiria hili kwamba swala kuwa na kamati ya maafa, kwa sababu ninaamini pale anapotokea maafa basi wananchi watafikiwa kwa muda mwafaka.